Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi ya Wananchi wa Tanzania, Jenerali Jacob John Mkunda, amekabidhi bendera ya taifa kwa kikundi cha maafisa na askari wa JWTZ Kamandi ya Jeshi la Anga kwa ajili ya kushiriki mazoezi ya pamoja ya majeshi ya anga kwa nchi za SADC ambayo yatafanyika nchini Zambia.
Pongezi Amiri Jeshi Mkuu na waasisi Tanzania kwa uongozi bora wa majeshi.
Afande mkuu wa jeshi la kamandi ya jeshi la anga.
Akizungumza wakati wa kukabidhi bendera hiyo ya taifa kwa niaba ya mkuu huyo wa majeshi ya ulinzi nchini, mkuu wa jeshi la anga Meja Jenerali Shaban Baragash Mani amesema maandalizi yote ya maafisa na askari wa Jeshi la Ulinzi la Wananchi Tanzania Kamandi ya Anga yamekamilika kwa ajili ya kuanza safari na kushiriki mazoezi hayo muhimu.
Mazoezi haya hayajaanza leo. Ikumbukwe Tanzania toka baada ya uhuru tulikuwa katika harakati za kupigania uhuru wa nchi za kusini mwa Afrika na hata kambi za wapigania uhuru zilikuwepo. Kwa hiyo tulikuwa tunawafundisha wenzetu, lakini baada ya wote kuwa huru, sasa hivi majanga ya kibinadamu yamekuwa mengi. Kama Jumuiya ya Maendeleo ya Nchi za Kusini mwa Afrika imeunda jumuiya yake kwa ajili ya kuhakikisha kwamba jumuiya hiyo inakuwa salama. Na kuwa salama ni pamoja na kushirikiana katika shughuli za mbalimbali za kiulinzi na za kiuchumi na kibiashara. Kwa sisi kama Jeshi la Ulinzi wa Wananchi wa Tanzania, manufaa tunayopata kwenye ushiriki wa zoezi hili ni makubwa sana. Kwanza tunapata uzoefu wa namna ya kutoa misaada ya kibinadamu kwa wenzetu wanapokuwa na majanga. Kwa hiyo tunajitahidi kuokoa maisha, na majeshi ya anga yanasaidia kufika kwa haraka kwenye maeneo yaliyoathirika na kutoa msaada wa kibinadamu kwa haraka na kwa wepesi zaidi. Kwa hiyo kwenda kule tunanufaika, cha kwanza kwenda kufanya mazoezi, cha pili kujifunza mbinu mpya ambazo pengine sisi hatujui wenzetu wanafanya, na tatu ni kuwafundisha wenzetu uzoefu waliokuwa nao katika masuala ya kuokoa au katika masuala ya kusaidia wakati wa majanga na maafa, hasa kukiwa na adui nyuma. Unatakiwa kutoa msaada, adui yuko nyuma au kuna adui, tunaenda kupata uzoefu huo. Na pili, manufaa ni makubwa kwamba tunajiweka tayari wakati huu wa amani, kwamba ikija wakati wa majanga kama hayo kwetu itakuwa ni rahisi sasa kutumia uzoefu tulioupata katika kutekeleza jukumu hili.
Kwa sababu hiyo, amewataka maafisa na askari katika kikundi hicho kuonesha uzalendo na nidhamu wakati wote wa ushiriki wa mazoezi hayo, jambo ambalo litaipa Tanzania heshima kubwa.
Tumefanya maandalizi mazuri na tumejiandaa vizuri kwenda kushiriki kwenye zoezi hilo. Tunaenda kudumisha mshikamano na ushirikiano na vikundi vingine vya nchi nyingine na watu wengine tutakaokutana nao kule. Ni uhalisia kwamba tunaenda tukiwa tumejiandaa vizuri na hakuna shaka juu ya hilo. Twende tukadumishe umoja, ushirikiano na mshikamano na wenzetu katika kutekeleza jukumu la zoezi lililoko mbele yetu, ili nasi tupate uzoefu kesho na kesho kutwa tuwe tayari kuja kutekeleza jukumu kama hilo hapa nchini kwetu. Mkiwa kama mabalozi wa Tanzania kule, nendeni mkaoneshe nidhamu nzuri, utii, uhodari na weledi katika utekelezaji wa majukumu mkiwa na vikundi vingine, na kuiletea sifa nchi yetu na jeshi letu la ulinzi wa wananchi wa Tanzania katika kipindi chote mtakachokuwa kule.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa operesheni na mafunzo wa Jeshi la Anga Brigedia Jenerali Zeno William Johnson Sikukuu akizungumza katika hafla hiyo ambayo imefanyika katika viwanja vya kikosi cha anga 603 KJ jijini Dar es Salaam, amesema zoezi hilo linalojulikana kama SADC X Blue Kugwasho 2025 Zambia yanaandaa majeshi hayo katika kukabiliana na majanga mbalimbali hasa wakati wa dharura.
Na tumejiandaa kwa moyo wa kizalendo kushiriki kikamilifu. Afande Mkuu wa Kamandi, ushiriki wa Tanzania katika zoezi hili ni uthibitisho wa dhamira ya nchi yetu na jeshi kwa ujumla katika kuhakikisha amani na mshikamano wa kikanda. Pia ni fursa muhimu ya kujifunza, kubadilishana uzoefu na kuimarisha ushirikiano na majeshi ya anga ya SADC. Afande, kwa heshima kubwa napenda kuthibitisha kwamba kikundi chetu kiko tayari na kipo imara Kushiriki katika Exercise Blue Lugwasho 2025. Tunaahidi kufanya kazi kwa bidii, kwa nidhamu na kwa heshima kubwa ya kuliletea taifa letu sifa na heshima ya kijeshi.
GMTV, Dar es Salaam.